Dalili ambazo zinaonyesha mwanamke anashambuliwa na nyoka ama roho ya joka. Naomba nizungumzie hapa afu mwalimu tamruhusu aweze kuweka nondo hapa. Ziko dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba huyu mwanamke anashambuliwa na roho ya nyoka. Dalili ya kwanza ni kula vitu ambavyo sio vyakula. Mwanamke anayekula vitu ambavyo sio vyakula ni dalili mojawapo ya kwamba huyu mwanamke anashambuliwa na nyoka. Hivyo vitu ambavyo mwanamke waga anakula ambavyo sio vyakula ni vyakula vya joka.
Yes.
Nitakupa mfano. Mfano wa kwanza, udongo. Kama unakula udongo ni ishara mojawapo ama dalili mojawapo ya kwamba unashambuliwa na roho ya nyoka ama roho ya nyoka inakaa ndani yako. Nyoka aliambiwa ya kwamba utakula mavumbi siku zako zote. Kwa chakula cha nyoka ni mavumbi. Na ndio maana kama ni mwanamke ukipita mahali ukakuta kuna vumbi, lile vumbi limemwagiwa maji, ukasikia harufu nzuri, ukaipenda ile harufu, waga sio wewe, waga ni joka anayekaa ndani yako. Sasa hii ya kula nyoka, hii ya kula udongo, usiniambie wakati una mimba ama wakati una mimba. Kama una mimba sasa ndio mahali ambapo joka anataka lifanye vita na wewe. Yaani ndio mazingira mazuri ya joka kufanya vita na wewe, ndio maana mnakula udongo. Yeye kama ana mimba, uwe una mimba, uwe hauna mimba, kama unakula udongo ni ishara mojawapo, ni chakula cha joka. Kwa kama wewe ni mwanamke una tabia ya kula udongo na ukisikia mavumbi yamemwagiliwa maji unafurahi, unayafurahia sana, ishara mojawapo ya kwamba roho ya nyoka imekukalia.